Asante, maana tulikuwa tumepotea, lakini ukatufundisha, ukatutafuta na ukaturudisha katika neema yako. Tunasema ni asante. Tunakupigia makofi yetu tena kwa matendo ambayo Baba na shuhuda zote zimefanyika mahali hapa, na jinsi umepelekana nasi tangia tulipoingia mahali hapa. Mungu wa baraka, sio mkono wa mwanadamu bali ni mkono wako Jehova. Tunapokuita hakika unashuka. Tunasema ni asante. Na sasa imewadia, ni kipindi cha kulisikia neno lako Bwana wa mabwana. Tunajua kunayo meza umetuandalia, maana huku tukusanyisha bure. Baba wa mbinguni, ulikuwa na mpango juu ya maisha ya kila moja, na nina imani siku ya leo Baba wa mbinguni kuna neno ambalo umeachilia na umeandaa kwa ajili ya mioyo na maisha yetu. Baba wa mbinguni, ninakuomba Mtakatifu wa Israeli, ukaandae mioyo yetu, nafsi zetu na mawazo yetu kulipokea neno lako Bwana wa mabwana, jinsi litakavyoshuka. Mtakatifu wa Israeli, tujalie ufahamu Baba wa mbinguni, fungua mawazo yetu, mioyo yetu na nafsi zetu. Baba Mtakatifu, ukanene na ukazungumze nasi, naye mnenaji tunamuinua mbele zako Adonai, ukamtumie kwa njia kubwa maelitima ambayo Baba wa mbinguni wewe mwenyewe umekusudia kwa uwezo na nguvu za Roho wako Mtakatifu. Kile Baba tunakataa ni maroho huipa mawazo, maagano Baba hudharau neno, maroho ya kukosa kuelewa na kufahamu neno. Mungu mwenye nguvu zote, maagano husambazwa na madevo worshiper ya usingizi, tunaipinga na kuikemea na kuifurusha na moto, itoke na ituachilie katika jina la Yesu Kristo. Neema ikashuke sasa Baba, na Roho wako Mtakatifu akatawale mawazo, nafsi, Baba wa mbinguni, na mioyo yetu unaponena, na ni katika jina la Yesu Baba tumeomba kuamini na kushukuru. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri unapomkaribisha baba yetu.
Bless you.
Amen.
Haya, pigia mchungaji makofi mazuri, ametuongoza vizuri. Haya, inua mikono yako sasa juu ya kichwa chako, nataka tushangilie jina la Bwana. Haya, 1 2 3, piga shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Au unaweza fanya zaidi ya hiyo, shangilia jina la Bwana. Haya, mara ya tatu, shangilia mara ya mwisho.
Thank you, Jesus.
Amen, amen. Mungu awabariki. Salimia mwenzako, mwambie Happy New Year. Hata huyu ako nyuma, huyu ako kando, msalimie. Hata ni vizuri ujue umekaa na nani, muulize hata jina. Na uruti ndo weta mundu we.
Thank you.
Wasalimie wote, hata wale wako nyuma, mwambie Happy New Year. Na umtie nguvu, mwambie hata wewe Mungu anaenda kutenda jambo ndani ya maisha yako. Kuna ushuhuda Mungu analeta kwa kinywa chako katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Mungu awabariki na Mungu awatende mema, na ninawapenda na upendo wa Yesu, na neema ya Mungu izidi kuwa na nyinyi. Baraka na kibali cha Mungu kizidi kuwa na nyinyi. Amen. Haleluya. Wakati mchungaji anasema anapenda watu na moyo wake, huwa unakuwa connected na neema yake. Usitake kuchukiwa na mchungaji. Ndukende kuhitanagia na ndungata thaa ciothe no inegene. Kibali ni gĩthia. Amen. Kwa zoea kutenda mema, utengeneza urafiki zaidi. The more unatengeneza urafiki, the more unakulia kibali yake, the more unakulia neema yake. Amen. Basi kwa hivyo Mungu awabariki na watende mema. Sitaki tukae chini, nataka lakini tuabudu, hatutaabudu, tuketi chini. Mungu awabariki, hatutaabudu kwa sababu masaa imekimbia. Na leo nilikuwa nataka tufanye mambo mengi, kwa hivyo tutaingia kwa neno na ninajua Mungu atatutenda mema. Amen. Mungu akubariki wewe umekuja Sunday ya kwanza. Leo ni Sunday ya kwanza ya mwaka mpya. Kwa hivyo hiyo neema itembee na wewe mwaka huu katika jina la Yesu. Ikiwa Sunday ya kwanza, in fact sikuwa nihubiri, hata nilikuwa nimeambia Pastor Peter, lakini nikasikia kuna neno Mungu alinipea leo leo. Sasa nikaona nihubiri. Huenda Mungu anataka hilo neno pia liwe la mwaka huu. Nilihubiri mkesha na neno hili ni kama linaguzana na hilo, lakini liko na utofauti kidogo.
Amen.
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 Kwa hivyo ilikuwa mapenzi ya Mungu ni hubiri Kwa hivyo ili neno tulishike leo, na ninajua Mungu atatenda jambo katika jina la Yesu.
kabisa. Amen.
Pia hili neno limetokana na mambo ya unabii. Wangapi wameona unabii? Haya, weka mkono chini. Wangapi hawajaona? Inua mkono vizuri hivi kama hujaona. Itabidi nichukue nafasi kidogo niisome, niwasomee.
Amen.
Iko na mambo mazuri na iko na mambo mabaya. Lakini number 1 ya huyu unabii inasema Mungu anataka waombaji mwaka huu. Kwa hivyo ni tuombe. Kwa yale mazuri itimie, kwa mabaya isitimie. Ukiangalia ushuhuda hapa imeshuhudiwa. Kuna dada amesema ni gasi ilikuwa imelipuka.
Imelipuka.
Kuna roho tutaombea hiyo ya mioto, na tutachukua nafasi hata kama ni saa moja tuombee unabii one by one.
Amen.
Ukisikia sijaiona unabii imeanza hivyo. Amen. Na ni vizuri tusiwe watu wa kupuuza mambo. Ni vizuri uwe unaelewa mambo na unaangalia mambo. Amen.
Amen.
Kenjarie na lugha hanini. Niliangalia nikaona wenda guthira ikara maisha maya bua.
Nĩguo.
Ta mũndũ ũtaramenya kũrĩa athiĩ.
Ũthiĩte.
Wenda wega ikara maisha maya wĩroreire maũndũ, kuwa mtu very attentive. Ili ikorwo cigo.
Cigũrũ.
Ukitaka vizuri hii maisha vile nimeiona, kuwa mtu very attentive na kuangalia mambo.
Amen.
Kwanza kuna moja ilinitisha, nitaisoma. Number 2, number 3. Number 3, number 2 na number 3. Inasema kutakuwa na spirit inatawala Kenya ya wivu mkubwa. Wivu? Wivu mkubwa. Unakuta mtu anaweza kukuwekea dawa ukikula ama kwa kinywaji ukikunywa ukufe. Wivu. Na unajua hiyo ni unabii. Hiyo sio maneno tu, ni unabii imesema. Kutakuwa na roho kubwa ya wivu.
Wivu.
Kwa hivyo usizoee kukula kula ovyo ovyo. Stailo ya hivyo hivyo. Amen.
Amen.
Hata ukiwa mahali unaona hauelewi watu vizuri, afadhali useme umefunga, Mungu atakusamehe. Ni kweli. Hata ukikunywa na watu ukute mnakunywa kachai, wewe usikie kwenda choo, uache chai uende choo urudi, afadhali useme uletewe chai ingi
Ingine.
Tuchunge. Nimesema usikae maisha kwa utaisha. Otige tukiria. Na Ngai atigweka.
Ngai.
Haiya, utakufa na Mungu abaki akiwa Mungu.
Akiwa Mungu.
Juu aliwaambia na hatuoni. Kwa hivyo ndio nilikuwa ninasema sijaiona unabii tangu nianze kuisikia imeanza na hivyo. Mungu anataka waombaji mwaka watu wafunge na kuomba ili yale mabaya yasitimie, mazuri itimie.
huu, Itimie.
Sasa ukiangalia udada lazima kulilipuka. Unabii sio ni namba 5 inasema kutakuwa na roho ya mioto kubwa. Mioto kwa makampuni, mashule, boma, everywhere. Moto kwa misitu, moto. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ukiangalia hiyo ni pepo ilikuwa imeanza na huyo dada. Ichome kwake roho ya mioto. Lakini tutaisoma hiyo na tutaiombea, tutachukua Sunday moja special tuombee hiyo pia.
Amen.
Na ninajua Mungu ataenda kutenda mema katika jina la Yesu. Ndio nimesema hili neno limetokana na hivyo. Juu ujumbe ama inaweza itwaje? Kichwa cha unabii kinasema nini? Wale wameisoma. Ni mwaka, it's a year of favor of God. Ni mwaka wa kibali cha Mungu. Kwa hivyo ujue the moment Mungu amesema ni mwaka wake wa kibali, kuna baraka kubwa. Lakini leo ujue shetani alisikia ikisomwa, lazima atainuka kupambana. Msikulie hiyo kibali, lakini tutaikulia by fire by force. Niliona kila kitu ni kung'ang'ana. Ufalme wa mbinguni ni kung'ang'ana, utaingiwa na wale wameng'ang'ana. Safari ya baraka ni kung'ang'ana, watapokea wale wataing'ang'ania. Kwa hivyo ndio huwa ninasema usikae chini ugoje baraka. Utafute mbinu za kupokea baraka. Kama dada huyu amesema alikuja akapandia kwao, sasa ndoa ya sita yake imepona. Yeye amepokea kibali ya kubarikiwa na watu. Tutafute njia zote za kubariki.
Juu safari hiyo ni ya kung'ang'ana, kila kitu ni kung'ang'ana. No twang'ang'ana nĩ tũkwĩgwate basi. Kwa hivyo nataka tuingie sasa kwa neno. Vitabu ni mingi, lakini tutasoma chache kwanza, tukiweza hizo zingine tutaendelea. Kwa hivyo andika kwanza Kutoka ama Exodus, Kutoka ama Exodus 23 20 20, chapter 23 verse 20 to 29. Kutoka ama Exodus kana Thama chapter 23 verse 20 up to 29. Mwanzo ama Genesis 12, chapter 12 10 to 20. Methali 26 ama Proverbs chapter 26 mstari wa 27 mpaka 28. Isaiah 45 mstari wa 14. Isaiah 45 mstari wa 14. Hizo zingine tuache kwanza. Haya, nataka kwanza tusome hizi. Utaanzia anzia na hiyo Kutoka 30 23, usome hiyo.
Kutoka mlango wa 23.
Ama ngoja kwanza tuanzie na Isaiah 45 mstari wa 14.
Isaiah 45:14 nasema hivi: Mwenyezi Mungu asema hivi, utajiri wa Misri na bidhaa za Kushi pamoja na za watu wa Seba, majitu marefu zitakuja kwako mwenyewe, wewe taifa la Israeli. Zote zitakuwa mali yako. Watu hao watakutumikia wamefungwa minyororo, watakusujudia.
Haya, wachia hapo. Hebu irudie tena.
Mwenyezi Mungu
Hapo ndio nataka kwanza tushike hapo. Ehe.
Mwenyezi Mungu asema hivi, utajiri wa Misri na bidhaa za Kushi pamoja na za watu wa Seba.
Sema hivi, utajiri wa Misri na bidhaa za Kushi. Ngoja, ngoja kidogo.
Ehe.
Hii huwa inamaanisha hivi. Ndio nataka hii neno tulielewe pole pole.
Ndiyo.
Amen. Nataka tulielewe hili neno. Ndio nimemwambia hili neno baada ya kusoma unabii ndio Mungu akanipea hii neno asubuhi. Maandiko yanasema bidhaa za Kushi,
Amen. Mwenyezi Mungu asema hivi, utajiri wa Misri na bidhaa za Kushi
utajiri wa Misri na bidhaa za Kushi pamoja na za watu wa Seba, ehe,
pamoja na za watu wa Seba, wa Seba, majitu marefu
majitu marefu
zitakuja kwako mwenyewe, wewe taifa la Israeli.
zitakuja kwako.
Ehe.
This is to mean ya kwamba Waisraeli hawa Mungu anaongelesha, hii mali ni yao.
Mhm. Ndio. Ehe.
Amen.
Amen.
Ni mali ilikuwa yao, lakini wakakuta mali yao imekaliwa.
Ndio. Ehe.
Lakini walipotazama vile wanaweza ng'oa ama kunyang'anyana hii baraka, ama kunyang'anyana baraka kwa wale waliziiba ama wale walizichukua, kana arĩa megwatĩire, wanapotazama wakutukuta Kushi ni upande wa Egypt, hao wameikalia. Wakiangalia wanakuta zingine zimekaliwa na majitu marefu. Sasa Mungu akawaambia msijali na hiyo. Amen.
Amen.
Maana hii mali ni yenu, yote itakuja kwa mikono yenu.
Ndio. Yes.
Sio nyinyi mtahusika kupigana vita, sio nyinyi mtahusika kwenda kuwanyang'anya, lakini Mungu mwenyewe ndiye atarudisha mali hii kwa mikono yenu.
Ehe. Ndio. Kabisa.
Kwa hivyo akawaambia msijali na majitu marefu, msijali na ile nchi imekalia mali yenu, msijali na wale wote waliwanyang'anya mali yenu, maana hii mali ni yenu, si yao.
Ndio. Ehe. Ndio.
Ni kuiba waliiba, ni kuwanyang'anya waliwanyang'anya.
Ehe. Ndio.
Lakini Mungu akawaambia Kama mimi Mungu vile niishivyo.
Ndio.
Ndio maana nasema mimi Mwenyezi Mungu nimesema, He has declared ya kwamba chochote kilikuwa kwa Waisraeli kikaenda, hata kama ni mashamba, hata kama ni maploti, hata kama ni magari, hata kama ni manyumba, imekaliwa na watu wao hawawezani na wao. Tunaelewa? Hawawezani na wao. Ndio maana neno linasema majitu marefu, ninyi msijali na hao, bora mimi nimeamua sasa ya kwamba chochote kilikuwa chenu Waisraeli, haijalishi nani amekalia, haijalishi nani alichukua, nitakirudisha na kitakuwa chini. Haleluya! Wale wananielewa wainue mikono juu. Pigia Bwana Yesu makofi. Ujumbe wangu wa siku ya leo, yeyote alikalia baraka zako 2025, tangu Januari hadi Disemba, umeishi kung'ang'ana na maisha, na kumbe huko ung'ang'ane, ukaanza mifugo wakaiba. Kuiba ni kuua, majitu marefu, ukapokea ndoa wakamaliza. Haleluya, haleluya. Ukawa na kazi mzuri imeajiriwa ikaenda. Haleluya. Ukawa na biashara mzuri wakaiangusha. Mungu amenituma nikuambie na ujumbe huu ya kwamba mwaka mpya huu, oh haleluya, mwaka mpya huu, sikia hii ujumbe, aliyekalia baraka yako atateswa mpaka iondokee. Haleluya. Kuna kupigwa na kuteswa na kuuawa, lakini Mungu amenituma nikuambie, Mungu anaenda kupigana yeye mwenyewe. Ndio maana nilisema, sikiliza hapa, mali ya shamba na Kushi yote itarudi kwako Israeli. Mali ni kunyang'anywa, ilinyang'anywa. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu, in the spiritual realm, ninaona watu wakirudishiwa mali yao. Biashara iliisha ikurudie, kazi iliisha ikurudie, ndoa iliisha ikurudie, mali ilikuwa na ikurudie. Ngai wathana. Salimia mwenzako mwambie hii ni ya Jehova mwenyewe. Maana yeye ndiye amesema. Amesema na nimesema mimi Mwenyezi Mungu, mali iliyokaliwa na Wanefili, mali iliyokaliwa na majitu, hiyo yote nitawarudishia. Nimetangaza ikiwa wiki ya kwanza, Sunday ya kwanza ya mwisho ya mwaka mpya, ya kwamba JESUS Winner, wengine tulikuwa na mabiashara kubwa, Wanefili wakaiba, oh, Farao akaikalia. Oh, haleluya! Tulikuwa na ndoa za baraka, ndoa tulikuwa tunafurahia, ikaingiliwa na manefili, ikaingiliwa na majitu makubwa. Tulikuwa mbona tunaendesha magari yetu, tulikuwa watu wamebarikiwa financially, mali ikaimbiwa spiritually. Oh, haleluya! Jehova mwenyewe amenituma nikuambie ya kwamba mwaka tumeingia, yeye ndiye atapigana hii vita. Hatutainua mikono kujipigania tena. Hakuna mahali amewaambia mtapigana vita. Yeye ndiye amesema mimi ndio nitapigana vita, na mali yote ilikuwa yako wewe Israeli, lazima yatarudi kwako, Haleluya.
Lazima.
Mwambie mwenzako hii maisha na kasi yako, maisha ya kuishi kuombaomba, maisha ya kuishi kusaidiwa.
Hii maisha
Ongeza volume hapo. Oh, haleluya. Maisha ya kuishi na magonjwa, kumbe afya njema zilienda. Leo nimekuja kutangazia ya kwamba kila chochote kilicho chako lazima kirudi kwa mikono yako. Wale wamekuwa wakipata kazi zinaisha, leo majitu marefu yanaondoka. Leo majitu marefu yanaondoka. Mali ya shamba ikurudie. Haleluya. Kuna malaika ataendeza baraka, sio wewe utaendea, Wewe ni uruite bara ikarema.
Sio wewe.
Wewe umejaribu vita zimeshindikana, umejaribu kung'ang'ana kumeshindikana, umejaribu kuombea watu wabadilike wamekataa, wamejaribu kuombea wachawi wakufe hawakufi. Oh, ongeza volume. Halo, wangapi ananisikia? Leo tuna Jiachilia kwa Jehova, maana yeye ndiye amesema chochote kilikuwa chenu mkanyang'anywa na Sheba, mkanyang'anywa na nchi ya Kushi, lazima kiwarudie chote. Hata wengine hizi afya tuko nayo si zetu. Mungu ondoe hizo afya mbaya, akurudishia afya iliyo yako.
Oh, Jesus.
Tukakumbuka mwaka niliwaambia wengine tunakaa wazee, si hiyo, ni maroho tulitupiwa. Kuna Wednesday nilihubiri hapa, sijui ilikuwa Tuesday, Wednesday. Nakuta mtu unamuuliza miaka, yana hata huwezi amini. Anasema hajaoa kwa sababu ako na miaka kidogo. Anasema ako na 18, lakini mkimwangalia ni 32.
Ndio.
Anakaa 32.
Ndio.
Haleluya. Hata afya zilibadilishwa. Ngai atuhumbe riri rĩu. Mungu achilie neema nzuri ya gũtũhumba riri, riri wa kwendeka. Haleluya. Sio kuzeeka kuliko miaka yetu. Sema hiyo roho iondoke. Sema hiyo roho iniachilie. Roho ya kuzeeka kuliko miaka, hiyo roho iniachilie. Hiyo roho iniachilie.
Iachilie.
Hakuna kitu shetani afanyaki.
Ndio.
Wacheni niwaambie.
Ndio.
Watu hao unaonanga unaota.
Yes.
Unaota na kuguni.
Ndio.
Unaota na sijui hizi manyenje. Hata zinatumwa live kwa nyumba.
Amen.
Kuguni, chawa, sijui nini, mapanya. Hizo takataka zote ni za wachawi.
Kabisa.
Na ukisoma Isaia 2 mstari wa 20 inasema na siku hiyo kajaria na gĩkũyũ na mũthenya ũcio andũ nĩ makamũikagĩria maroho ma mbĩa, maroho ma huhu na indo cia mĩthemba ta ĩyo.
Kabisa. Na siku hiyo watu watamrushia maroho ya panya, maroho ya Na vitu za aina hiyo.
Hebu soma hapo. Leo hili neno nilipewa, lazima litafanya kazi, lazima litafanya kazi. Jesus Winner, wewe ambao umekuja siku ya leo, lazima ili neno Mungu alipande ndani yako, lazima alipande ndani yako.
Ndio.
Hebu soma
Isaya 2 mstari wa 20.
Ehe.
Siku hiyo watu watawatupia panya na popo,
Panya na popo, mbĩa na huhu. Ehe.
Vinyago vya fedha na dhahabu
Vinyago vya fedha na dhahabu, maũndũ metũrĩire walivyojitengenezea Hizo vitu za zile unaona iko kwa nyumba ama unaota nazo,
walivyojitengenezea ili kuviabudu.
Ndio.
Wewe kwanza umeondolewa kibali, umeondolewa sura ya baraka, umewekwa sura za rejection, unawekwa masura zingine za uzee.
Yes. Aha. Aha. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Ndio usipendeke na watu.
Ndio.
Kile kinafanya wengine muishi hapa bila kuolewa, maana hizo ndio masura mliwekwa.
Yes. Ndio.
Lakini natangaza mali ya Sheba, mali yote ilichukuliwa, Hata kama ni afya yako iliibiwa na waganga na wachawi, lazima itakurudia leo.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Lazima.
Lazima chochote kilienda ikurudie leo.
Lazima.
I declare and decree today, Chochote kiliibiwa maishani mwako lazima kitakurudia, Lazima kitakurudia.
Tangazo. Chochote. Ndio. Lazima.
Waliokalia chochote kilicho chako, kuanzia leo waanze kuchomeka.
Ndio.
Mungu achilie mateso.
Ndio.
Oh, haleluya, Haleluya.
Amen.
Farao alipogusa bibi ya Musa ya Abrahamu, Mali ya Abrahamu ilikuwa mali ya Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu akaona wivu na akasikia vibaya.
Ndio.
Alipotazama nabii wake Abrahamu ameanza kulia, maana mali yake imechukuliwa, Bibi yake imechukuliwa na Farao.
Ndio. Ndio.
Haleluya, Haleluya, Maandiko yananiambia Mungu hakuwa Farao.
Amen. Amen. Ndio. Ndio.
Soma neno mzuri, Neno linaniambia Na Mungu akamtesa Farao, Akakaachilia bibi ya Abrahamu.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Leo nimetangaza walioiba ndoa yako wakose amani, Wakose amani, Walioharibu ndoa yako leo tunaachilia moto, Wakose amani, Tunatuma roho wapigane, wapigane, wainukiane mahali wapo.
Ndio. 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 Ndio.
Sema fire, sema fire, sema fire. Waliokalia ndoa waanze kuteswa, sheria fire, waanze kuteswa, waanze Kuteswa akawaiachilie, Irudi kwako.
Waachilie. Irudie.
God will use enemies mpaka baraka yote ikurudie. Watapigana.
Watapigana.
Dada ameshuhudia hapa, Brother yake aliibiwa, nikamwambia kuna kitu chafanyika wakosane.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni hali mtu hota kushuhudia, mkuja hapa mnachanganyikiwa.
Ndio.
Ndi Roho wa Mungu alimwambia mahali brother yako hako kuna roho Mungu ataachilia, watakosana, wataachana bila kuongeleshana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hivyo ndio Mungu amefanya Hata wako wale walikuibia baraka, hata wako waliokunyang'anya baraka, majeto warefu leo leo leo, waanza kuteseka, waanza kuteseka, watateswa.
Kabisa.
Baba, waachilie baraka yako, baraka yako iwasumbue, furaha yako iwasumbue, yere masakari babo, gari yako iwasumbue, hiyo wanalinga naye, hiyo gari wasumbue, hiyo gari wasumbue, hiyo nyumba walikunyang'anya wanalinga naye, hiyo gari wasumbue, hiyo nyumba iwasumbue, hiyo mali iwasumbue, hiyo mamilioni ya pesa wanalinga naye, ilikuwa yako Israeli, iwatese, iwakoseshe amani, waiachilie,
Waiachilie.
Haleluya, haleluya, mpaka waiachilie. Haleluya. Naomba hata miezi 2 isiishe, ili neno lifanye kazi, mali yote ikurudie, Umetiaga nakio, ngari umetiaga nayo, nawe no gũthiĩ magũrũ, ĩmathumbũre, ĩmagie, na mamĩrekererie.
Ikurudie.
Oh, haleluya. Mbeca icio magũtunyire maigage wĩ mũkĩgu, ũĩ kũruta wĩra, watũma mwaki, watũma mwaki, watũma mwaki, mbia icio imagie, mathiĩ thibitarĩ nacio, imagie, imatese, mpaka waiachilie.
Waiachilie.
Receive it.
I receive it, Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi tunaelewana?
Tunaelewana.
Mali ilienda ikurudie. Patie mwenzako haitene. Mwambie mali ilienda ikurudie yote.
Mali ilienda. Irudie yote.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hello.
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 Oi, ninasikia vizuri.
Ndio.
Maana nina imani leo.
Ndio.
Kuna jambo litatendeka.
Kuna jambo.
Ni Mungu aliniambia.
Ndio.
Mwaka huu mashuhuda itaongezeka.
Yes.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ushuhuda zitaongezeka.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Kuna wakati niliwaambia hapa.
Kuna wakati.
Ilikuwa na sisa.
Ndio.
Niliwaambia.
Ndio.
Na mweiona kwa unabii.
Ndio.
Mkaniambia mwaka huu watu wengi watabarikiwa na njia kubwa.
Amen.
Iko hapo.
Ndio.
Mwaka huu taifa la Kenya litakuwa na maendeleo mengi.
Ndio. Amen.
Iko hapo.
Ndio.
Sasa hiyo ndio Mungu aliniambia.
Ndio.
Na tena neno lingine Mungu aliniambia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mwaka huu tuombe sana.
Hii mwaka.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu watapata baraka ambazo hujawahi fikiria.
Ndio. Ndio.
Unaweza pokea. Kama hiyo. Tuombe hiyo mambo.
I receive.
Ndio maana ninasema heri wewe umekuja leo.
I receive. Ndio.
Umeachana na mambo ya kutafuta school fees.
Ndio.
Umekuja kutafuta Jehova.
Ndio.
Ũguo waiga wĩra wa Ngai ũritũ.
Ndio.
Ngai oerere wĩra waku. Oh, haleluya.
Amen.
Hivyo uliweka kazi ya Mungu mbele.
Ndio.
Ukaacha kwenda kutafuta school fees.
Yes.
Woka gwetha Ngai mbere. Na kuja kutafuta Mungu mbele.
Ndio.
Ngai oerere wĩra waku. Mungu achukue kazi yako na yeye.
Yes.
Anza kuifanya na yeye.
Ndio.
Au ukifanya ya Mungu hapa, Mungu afanya yako huko.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shika hiyo leo.
Ndio.
Mungu aliniambia hiyo.
Ndio.
Mwaka huu, hii wiki tumefunga huduma.
Ndio.
Fika chini kidogo. Tumeomba sana hapa. Kabisa.
Ndio.
Ũyũ nĩ mũira wakwa.
Tumeomba mpaka kukesha. Mungu wa mambo ali ameniambia tumekuwa tukikuja tunaiombea, na ninaambia Pastor George ndiye sana sana ako hapa, wengine wako kazi. Haleluya. Namwambia ukiomba uombee hii, ati kuna watu wako hapa, hali ile wako si hiyo, hali ile wako si hiyo, hali ile wako itawarudia. Ah, ndio unajibwa.
Yes.
Nimesema wengine tuko hapa, ile hali tuko sio hiyo ya Jehova.
Yes. Yes.
Nikubadilishiwa, tulibadilishiwa maisha.
Oh, Jesus.
Haleluya. Mungu akaniambia kuna watu, lakini hii siku sikia ikiwa mzuri tuombe. Tu Mungu ananiambia wengine watapokea baraka iwachanganye mpaka ukute akuji kanisa. Sema mimi si wa hiyo, mimi si wa hiyo, Sema hiyo mimi nimekataa, Sema hiyo mimi nimekataa, Roho ya kubarikiwa niache kanisa.
Mimi si wa hiyo. Mimi si wa hiyo. Nimekataa. Nimekataa. Roho ya
Sema hiyo roho iniachilie, Hiyo roho iniachilie, Sema hiyo roho nimeikataa, ndani ya maisha yangu.
Iniachilie. Iniachilie. Nimeikataa Ndio.
Nibarikiwe, nitumikie Mungu na mali yangu.
Yes. Na mali yako.
Acheni niwaambie, kabla mwezi wa 4 wa 6 kufika, watu wengine watakuwa wanawaambia baraka ambazo huwezi fikiria utakuja kuwa hapo, utakuja kufikia hapo, na kumbe ndio itachanganya wengine.
Ndio. Ndio. Oh, Jesus. I receive. Oh, God.
Kuigwatire irathimo, yani umeishi kunyang'anywa na manefili, umeishi kunyang'anywa na miji ya Kushi, umeishi kunyang'anywa, sasa mali ikurudie.
Yes.
Hivyo ujihadhari sana.
Yes.
Jehova alisema mwaka huu is the favor of God.
Ndio.
Kibali cha Bwana kitembee na wewe.
Yes.
Mwaka upokee watu wa baraka, watu waliondolewa wakurudie wote.
I receive. I receive. I receive.
Narudia tena nasema, waliokuwa baraka zako wakaondolewa kwako, wakaondolewa na manefili na majitu makubwa, warudi one by one.
I receive. Yes. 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 Oh, Jesus.
Mpaka ingĩũcimũrĩa nĩkũndarajigua mwine wewe ulikuwa mpaka na masimu ya ng'ambo, ulikuwa unapigiwa masimu ya ng'ambo, ulikuwa unapigiwa masimu ya baraka.
Yes. Ndio. Yes.
Watu walienda wapi? Muulize walienda wapi?
Welcome.
Tamuria andũ arĩa mwacora micioni nayo. Haleluya.
Amen.
Na kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku chairman kĩhinge. Andũ arĩa mwacoraga nao mathire kũ? Andũ arĩa matũma wamũkĩre mamirioni ma mbia mathire kũ? Mungu akaniambia tunarejeshewa walionyakua watu wa baraka, waliotuondolea kibali ya watu. Oh, haleluya. Mungu anaachilia moto na anavuja vuja kila mizizi iliinuliwa, zikaondoa breakthrough, zikaondoa kibali ya watu. Sema leo iondoke, sema leo iniachilie, roho ya kupinga watu wa baraka, maombi chawi iliinuliwa, sema moto, sema fire, ya uchawi iliinuliwa, ya maagano iliinuliwa, sema fire, sema fire, mara tatu fire, vichwa vifungo vikuachilie, vifungo vikatike vyote katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Oh, ninahubiri nasikia kuna kitu itatendeka.
Thank you, Jesus. Kuna kitu
Ninahubiri nasikia kuna kitu itatendeka katika jina la Yesu.
kuna jambo Katika jina la Yesu.
Maana kumbe tungekuwa mbali, ambie mwenzako ungekuwa unakaa kwako, au ungekaa kwa manyumba za wenyewe.
Ndio. Ikere gwakwa. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ungekuwa unatembea na gari, ungekuwa mtu amebarikiwa.
Ndio. Yes.
Na ndio maana watu wanaanza kushuhudia.
Yes.
Nikimaliza mwaka naweza kaa kwangu.
Ndio.
Akinacha huu.
Aha.
Nikimaliza mwaka naweza kaa kwangu, maana alikuwa akae.
Kaa kwako. Ndio.
Anege na maraelewa.
Ndio.
Alikuwa akae.
Ndio.
Watu wakushi wakanyang'anya.
Yes.
Sasa mali imeanza kurudi.
Yes.
Mali ianza kurudi.
Ianze kurudi.
Mali ilienda tunaiendea.
Yes.
Mali ilifunikwa tunaiendea.
Tunaiendea.
Haijalishi nani alikalia.
Haijalishi.
Kaa chini usikie neno.
Ndio.
Soma hiyo Kutoka.
Soma.
Oh.
Huko.
Sijai hubiri neno, nasikia imani ya neno.
Amen.
Imani ya neno.
Ndio.
Na kwa hiyo ndio ukaigua wĩtĩkio.
Ile imani iko na hiyo neno, kama mtaishika hiyo ndio itatendeka, kama mtaishika ndio itatendeka.
Yes. Yes. Yes, Jesus.
Tarĩu ciamani hunjie nawe ũmũthĩ ndakuhe mweri ũmwe, mweri ũmwe ũgĩthira kũrĩ andũ ta atatũ megũcoka moko-inĩ maku na angĩ megũgwĩtĩra nginya makonteina makwendia mairatũ makĩ maindo ndĩrona ihana cia thitima, ihana mabani ta maya, ihana container nĩigũka.
Nĩguo. Oh God. Nĩguo. Oh God. Yes. Nĩguo. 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 Oh God.
Amũkĩra, maana hiyo kibali lazima irudi.
Nĩguo.
Waliokunyang'anya kibali tunarudisha leo.
Yes.
I have power and authority.
Yes, Jesus.
Mungu hakunileta hapa bure.
Ndio.
La, nilikuja nimebeba kibali yako, nilikuja nimebeba baraka yako.
Yes. Nĩguo.
Leo ninaachilia hiyo kibali kwako.
Ninapokea.
Urudiwe na watu wa baraka, urudiwe na watu wa baraka, urudiwe na watu wa baraka.
I receive. Ndio. I receive.
Waisraeli, mtakaa manyumba mtajenga, mtavuna mifugo, mtavuna mashamba hamkupanda.
Ndio. Yes. Yes.
That is to mean, sio lazima ung'ang'ane.
Ndio.
Jehova tuondolee maisha ya kung'ang'ana. Sema nimekata maisha ya kung'ang'ana. To nginya ũthiĩ ũgethe wĩra, ũrutwo nyũmba ũtwarwo wĩra. Haleluya.
Amen.
Kuna kibali ninaomba mwaka huu tupokee.
Ndio.
Tusipiga laini wengine wakipiga.
Yes.
Wewe tolewa kwa nyumba. Baba, kazi ni hiyo. Arutagwo nyumba.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Pesa biashara sio lazima ukakope. Watu wakuja wakukubariki. Aya marokire dada ũyũ.
Yes.
Rũgama. Aya maragũkĩire mothe aya. Sio lazima uishi na kung'ang'ana, uishi na kukopa.
Ndio.
Sasa madeni ni kufunga, una shida kulipe hii uache hii, maana walikuondolea kibali ya watu wa baraka. Jehova arudishe hiyo kibali, Jehova arudishe hiyo kibali. Ninasema kwa jina la Yesu, Jehova arudishe hiyo kibali.
Yes.
Roho wa Mungu arudishe hiyo kibali.
I receive.
Tukulie kibali ya watu wasikae ng'ambo nazo, tuzikulie Kenya.
Ndio. Nĩguo. Nĩguo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ikiwa wewe unatakiwa kwa nje ya Kenya uende, kabla mwaka huu uende, kabla mwaka huu uende, kamata.
Nĩguo. Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hao majitu marefu waliyekalia njia za ng'ambo, wakakalia hiyo visa, wakakalia hiyo passport, nasema watateswa, nasema watateswa, watafinyiliwa, watateswa na Jehova, malaika wataachiliwa wakuwatesa, waondoke mali yako, waondoke hiyo visa, waondoke hiyo passport, uweze kuenda.
Ndio. Ndio. Yes. Watateswa. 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 Yes. Ndio.
Oh, haleluya!
Amen.
Tutamiliki mali ya maadui.
Welcome.
Salimia mwenzako, mrudie hiyo, mwambie utamiliki mali ya maadui.
Okay. Utamiliki mali yako.
Because it was yours.
Because it is yours.
Mwambie it was yours.
Because it was yours.
Wewe unakaa na mashida, wao wanakula.
Ndio.
Wewe unashindwa kulipa nyumba, wao wanakaa yako ambayo hautakiwi kulipa.
Okay. Yes.
Mwambie pokea mali ya mataifa, mali ya Kushi, receive it now.
I receive. I receive. Yes.
Mali ya Kushi, mali ya Wanefili, mali ya Farao, yote tuipokee.
I receive. I receive. Yes. I receive it.
Sikia neno so.
Oh God.
Kutoka 23 mstari wa 20 sema hivi: tazameni,
Ndio. Oh God.
Tazameni,
mimi namtuma malaika awatangulie.
hiyo nimesema hutapambana tena.
Amen.
Wewe umepambana ya kutosha, umefunga, umeambia wachawi wakufe, hawakufi.
Ndio. Yes.
Kwanza ndio wanaamuka zaidi.
Ndio.
Unaombea wale walikuombea maombi machafu waishi, hawaishi.
Ndio. Yes.
Kwanza ndio wanainuka zaidi.
Yes.
Hao ndio wanaitwa majitu warefu.
Oh.
Haleluya!
Amen.
Ambaye wewe umepambana na wao umeshindwa.
Ndio.
Baada ya Mungu kutazama umeshindwa, amejituma na ujumbe huu ya kwamba sasa mimi Mungu, soma.
Yes. Yes. Ndio.
Tazameni, mimi namtuma malaika awatangulie safarini.
Sasa mimi nitatuma malaika watangulie this time round.
Oh God.
Neno linasema safari hii, this time round, ni kwa maana Mungu ametazama mng'ang'ano wako, kupambana kwako, kuomba mpaka umefika mwisho.
This time. This time. Yes. Ndio. Hey. Hey.
Ulikuwa mtu wa kufunga ukaacha Kufunga. Unaona hakuna kitu kinaendelea. Watu Mungu ametuambia, ukiwa mwenzako mwambie this time round.
Visa.
Amesema sasa kwa wakati huu nitatuma malaika awatangulie.
Mara hii. Yes.
Soma,
Ili awalinde na kuwafikisha katika nchi niliyowatayarishia.
awalinde.
Oh God.
Safari, sikia hii, mambo ya baraka ni safari kiasi, ni safari kama vile nilisema mambo ya mbinguni ni safari, ing'ang'aniwe.
Aha. Ndio. Ni safari. Ni safari.
Mambo ya kupokea baraka ni safari, na ndio Mungu alitazama kama wewe hii safari imekushinda.
Ndio. Aha.
Sasa akasema this time round nitaachilia malaika wangu, sasa atakutangulia.
Yes. Wakati huu. Ndio.
Kisha afanye nini?
Aha.
Anakutangulia ukienda wapi?
Aha.
Anakutangulia ukienda kunyakua mali ya dunia, ukienda kunyakua mali ambayo ilikaliwa, mali ambayo ilifungwa, uinyakue urudi naye.
Yes. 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 Yes.
Haleluya!
Amen.
Mali walikalia utakaa hapo.
Ndio.
Ndio maana waliambiwa mtavuna chakula hamkupanda, maana lazima mfike huko.
Yes. Ndio. Ndio.
Mtakaa manyumba hamkujenga.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Mtafua hamkununua, na ilikuwa yenu.
Yes.
Kwa pamoja.
Yes.
Lakini ukanyang'anywa. Lakini sasa sikia hii, huu mwaka kuna malaika watatembea na sisi. Natembea natangaza mwaka huu kuna malaika wataenda na sisi. Kwa nyuma yetu nakwambia atatutangulia. Kuna mizizi, kuna pingamizi, kuna matawi, kuna maroki, hakuna madivai. Atajaribu kukuzuia usipite mtu baraka, usipokee baraka za mataifa. Amesema nitatangulia. Afanye nini?
Awatangulie
Aha.
kuwafikisha katika nchi niliyowatayarishia.
Mpaka mfike baraka kwa baraka zetu.
Oh, glory.
Msikilizeni na kutii anachosema, wala msimuasi, kwani hata wasamehe uasi wenu.
Aha.
Endelea hapo mbele.
Lakini mkimsikiliza kwa makini na kufanya yote
Aha.
Sikia, ukikubali kutembea na huyu malaika huu mwaka, lazima atakufikisha kwa baraka zako.
Aha. Ndio. Yes.
Maana nimekuambia mambo ya baraka is a certain journey, ni safari.
Mm. Mm.
Ndio unakuwa baraka yako.
Mm.
Kuna pingamizi mingi, kuna vita mingi, kuna maumivu.
Yes. Two.
Nasikia unaambiwa unasema mpaka utawekewa dawa ukufe ufike kwa baraka yako. Lakini as long as uko na huyu Jehova, as long as uko na hawa malaika, hakuna kitakachotuzuia, hakuna kitakachotupinga. Lazima tutafikia baraka yetu. Haleluya.
Lakini mkimsikiliza kwa makini na kufanya yote asemayo, mimi nitakuwa adui wa adui zenu.
Oh, yes. Ndio niliwaambia Mungu amechoka, amechoka na watu wanakuinukia usiku na mchana. Sasa nasema wewe ni utulie, wewe ni utulie. Aliyeweka Petro Na niliona watu wengi wameandika message. Mungu awabariki. Wewe kazi yako sasa ni kukaa, kutulia. Mimi naandikĩte buku ĩyo, thoma rĩngĩ hau.
Mimi lakini mkimsikiliza kwa makini na kufanya yote asemayo, mimi nitakuwa adui wa adui zenu.
Mungu Nitakuwa adui yako. In other words, atakayejaribu kupigana na wewe anawekwa chini. Haleluya. Atakayejaribu kuinuka anazimwa. Atakayejaribu kuinuka kukupinga anazimwa. Haleluya. Lazima mateso waanguke. Atakayejaribu kuinua kijito kwa yake inaisha. Atakayejaribu kuinua vitu kwa biashara yake inazimwa. Haleluya. Ambia mwenzako, hii si kazi yako, hii si kazi yako. Ukijaribu ukashindwa, ni kazi ya Mungu mwenyewe. Hii ni kazi ya Jehova. Kuna malaika atatutangulia, atawazishe milima na milima.
Kila mizizi iliyoanza kujenga mimi irudi imalize kujenga. Wakiwa kiroiba tulizuiliwa wanaingilia kati. Bwana Yesu makofi. Huyu si yule mnajua, huyu mkikaa na yeye lazima mfike. Huyu hakuna kitu ya kumzuia. Mungu achilie nguvu za Roho Mtakatifu leo, zitawale na mimi, zitembee na wewe, zitembee na wewe. Anasema nini?
Nitakuwa adui wa adui zenu na mpinzani wa wapinzani wenu.
Nitakuwa adui wa adui zenu. Kwa hivyo napigana na wewe, Mungu atapigana na yeye. Hiyo kazi umeondokea sasa, na kumbe ndio Mungu
Ndio ninawaambia neno nilimepewa kupitia unabii. Ndio maana kumbe Mungu amesema kutakuwa mwaka wa fedha ya Mungu. Kibali imebeba mambo mengi. Kibali imebeba mpaka vita, kupiganiwa. Kibali imebeba breakthrough. Kibali imebeba baraka. Kibali imebeba uponyaji. Kibali imebeba kuinuliwa. Kibali imebeba kila kitu. Ndio Mungu alisema the year of favor of God, ni mwaka wa kibali cha Mungu. Maana ametuambia kwa sababu ya kile kibali nitaachilia, atakayepishana na wewe nitabishana na yeye. Haleluya! Wapinzani wenu watakuwa wapinzani wa Mungu, hakuna kupambana tena. Na ni kweli,
Hata Mungu akasema kutakuwa na flow ya pesa kama wakati wa Moi. Wakati walikuwa wakati wa Moi, kulikuwa na flow ya pesa. Kwanza wakati huo sikuwa nimeokoka. Oh, na hiyo kweli. Sikuwa nimeokoka wakati wa Moi. Hapo ndio tulipiga magendo sawa sawa. Mimi kwa nyumba ningerudi na pesa kama 20,000 kila siku. Lakini yote naye mchawi alielekeza kwa pombe. Haleluya.